Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, Ramadhan Karim inshallah. Hujambo popote unapoitegea Jamia TV, naitwa Rahma Saleh na karibu sana. Najua pilka pilka ni nyingi sasa hivi, mwezi mtukufu huu umetuandama na ushafika nasi, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufanya ibada na tusitoke patupu. Naitwa Rahma Saleh, karibu sana katika kipindi hiki Ladha Halisi. Ikiwa siku ya leo mtazamaji, tunaandaa mazuri ambao ni tuseme ni supu. Ni supu ambayo kwa majumba mengi wameweza kuipata tangu udogoni hadi ukubwani. Ni supu hii kutoka tuseme taifa la Yemen, inaofahamika kama shurba. Lakini shurba ina miondoko mingi katika kuiandaa. Lakini shurba ya leo ni shurba ya kuku mtazamaji, na ni shurba ambayo haichukui muda jikoni, kwa sababu ukiangalia asilia ya shurba huwa mpaka upate ngano zilizosagwa, ngano ambazo ni ngano zinazotumika kwenye shurba. Lakini haitokufanya ukose kuipata shurba, pengine upo hapo nyumbani na umeitamani. Kuna jinsi mtazamaji unaweza iandaa shurba yako kwa viungo ambavyo ni rahisi, viungo ambavyo unaweza vipata supermarket ama bei ya rejareja katika maduka kadha wa kadha. Na tukianza bismillahi rahmani rahim, tunaanza na vinavyohitajika. Hapa mtazamaji, nina oats. Badala ya ngano ile tunaoifahamu asilia ambayo sasa hivi iko kwenye masoko mingi, hususan kule pwani, utakuta ngano ya shurba, ngano ya shurba inapigiwa upatu. Lakini ndo nasema tena, kama huna ile ngano ya kusaga unaoipata masokoni, oats hizi inaweza saidia katika kufanikisha upishi wako wa shurba. So hapa tuna takriban gramu 250 hadi 300 kulingana na viungo nilonavyo. So ni shurba hii tunaipika kwa ngano hizi za oats. Kinachofuata mtazamaji ni kuku. Natumia kuku mimi siku ya leo, lakini shurba inaweza pikwa hivi hivi ya vegetable, inaweza pikwa ya nyama na hata ya samaki. Hii leo tunatafuta njia murua ya rahisi ambao haitokuchukulia wakati wako mwingi jikoni, na inshallah by maghrib time utakuwa umefanikisha. So hapa tuna kuku takriban kama nusu kilo, na nimechagua drumsticks kwa sababu ni rahisi katika kutekeleza upishi huu. Chengine kinachofuata ni tomatoes. But again, hapa ni optional. Kama hupendi tomato katika supu yako unaweza toa kando, lakini hapa natumia kama tomato tatu kuweza kufanikisha viwango ambavyo nimepima. Kuna na kitunguu hapa, kitunguu maji, lakini ni kitunguu cha white. Waweza tumia kile chekundu, lakini cha white ni aula zaidi kwa sababu it's more sweeter na ina crystallize vizuri unapokanga. Kuna na mafuta hapa, mafuta yetu ya uto kiasi ya kama robo kikombe hivi. Nitatumia garlic ambazo unaweza either ziponda, hii ni saumu ama thomo, unaweza iponda ama unaweza ikatakata kwa udogo. Kuna chumvi hapa kukisia, alafu bizari. Hapa bizari mtazamaji ni mchanganyiko. Tuna bizari nyembamba ambayo ni cumin powder ama cumin seeds. Unaweza tumia pilipili manga ya unga ama ukaipondea kwako nyumbani. Vile vile nimetumia na mdalasini wa unga. Mimi natumia viungo vitatu peke yake, but kama upenda bizari nyingi unaweza fanya hivyo, haujazuiwa kutokana na hilo. So bismillahi rahmani rahim. Cha msingi hapa ni kupika. Madamu tushauwasha moto, tunahitaji sufuria ipashike moto kidogo, lakini tip ambayo naweza kukupa, hatuwezi itia ngano directly kwenye kupika kwetu, so lazima kwanza tuiroweke ama tuisoak na maji. Wajua lazima ifure. Hii inavyokuwa hivi freckles, lakini huwa inafura baadaye. So unaweza ongezea maji kiasi ya kuifanya isoak na ilainike, iwe rahisi wakati ile supu ishapikika uweze kuiweka ndani. Haya maji mtazamaji, yanasaidia kulainisha hii oats yetu na isiwe mabonde mabonde inapopikika kwenye supu ambayo tayari ni moto. So nadhani vikombe viwili hapo imetosha.
So utaiweka namna hiyo iendelee kuvimba. So tunaanzia na kutia mafuta, bismillah. Alafu mwanzo kabisa mimi hupenda kuweka garlic kwanza, kwa sababu zinakuwa na harufu nzuri unapozikangia mwanzo. So utazikanga kiasi ya kupata ile harufu ienee kwenye mafuta. Chumvi unakisia, ni ina ladha tofauti unapokaanga vitunguu na ukaviongezea chumvi, inakolea zaidi kwenye kile chakula chako unachopika. So dalili nzuri kwamba vitunguu vimeanza kupiga rangi, utaweka vitunguu maji sasa. Shurba ni neno tu ama ni jina hili kutokana na Kiarabu. Shurba ni jina lilozoeleka kwa wakati kwamba sasa hivi Ramadhani inakuja na mapishi kadha. Kuna mapishi mengine huandaliwa Ramadhani hadi Ramadhani. Na shurba ni neno la Kiarabu linalomaanisha supu. Lakini sasa ukishasikia hilo neno shurba hakuna namna nyingine. Lakini supu inaweza kuwa aina yote, si lazima iwe kwa ngano. But again ni upishi huu rahisi kwa wale ambao labda wako away from home, pengine hizo ngano za kupazwa hawana, so unaweza tumia oats as another option. So we sort our onions hadi zilainike. Hatutaki ziwe daka ama ziwe brown sana, kwa sababu zitaharibu muonekano wa shurba yetu. Shurba haifai kuwa na rangi iliyokolea sana, kwa sababu itakuwa ni dalili kwamba vitunguu viliungua hapo mwanzo. So tunaipa muda kiasi tu vikorogeke namna hii, alafu inshallah tunaongezea zile bizari zetu. Nasema tena mtazamaji, unaweza kuongeza bizari unazopenda zaidi. Hapa mimi nimetumia tu pilipili manga, nimetumia na mdalasini pamoja na uzile ama pilipili hii ya bizari nyembamba. Inachofuata sasa ni hizi tomato. Tomato lazima tuzipe muda zivurujike, hatutotaka zisimame ama wanavyosema wengi ziwe zinaonekana kwenye supu yetu. Though kuna aina ya supu nyingine ukipika mtazamaji zinapendeza tomato zionekane, lakini kwa hii yetu tunaomba zilainike tu ili ziweze kurahisisha upishi. So kwa hapa tutazifinika kiasi ya kama dakika 3-5 tuweze kufanikisha inshallah, alafu tuwe kinachofuata iwe ni kuku. Na kusihi ubaki nasi mtazamaji, inshallah tunarudi baada ya pumziko sokore. Naam, karibu tena mtazamaji, tunaingia katika awamu yetu ya kwanza. Inshallah hujapitwa na mengi. Tunaandaa shurba. Hii ni shurba ambayo wengi tuna mazoea nao katika kuinukia kwetu utotoni. Ilikuwa Ramadhani haipiti mpaka kupatikane iftar ya supu ambayo ni shurba. Hii ni lugha ya Kiarabu, lakini shurba inamaanisha supu, na ni katika chakula ambacho kilileta siha nyingi, siha kubwa, ambapo unapopata tu bakuli lako la shurba baada ya kufungua mwadhini, ilikuwa you are done for the day, kwa sababu ina siha, ina virutubishi vya kiafya. Na hii leo mtazamaji, haujaambiwa kwamba kuvunjika mwiko ndio mwisho wa mapishi, bali tunaangalia lau huna ngano ya kupazwa ile tunaoijua ya shurba, je, unaweza tumia nini? Mtazamaji, tunaangalia swala zima la kuipika shurba yetu kutumia oats, na nimeziroweka hizi kwa maji takriban glasi 2 hivi za kujaa, kwa sababu isaidie kurahisisha katika upishi. So hapa tumeshamaliza kukaanga vitunguu pamoja na tomato, tumeweka vile vile bizari zetu. So tunachofuata hapa polepole tu ni kuweka hawa kuku wetu. Natumia aina ya sehemu ya drumstick ya kuku ama vile viguu ama wanaita vipaja wengine, inakuwa rahisi vile vile. Lakini hata ukiwa ni kuku sehemu ya steak ama pengine supu yenyewe, kuna watu hupenda ile supu ya kuku pia, inakuwa aula katika kupika shurba yetu hii. Kumbuka vile vile kila mwanadamu ana uwezo wa kutafuta kile anachoweza na aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Basi haimaanishi lazima uipike na vipaja vya kuku, bali unaweza kupika na aina yoyote kitoweo unaopata, almuradi utengeneze shurba yako. So kuku wetu huyu tunampa nafasi tu kama ya dakika 2 achanganyikane na huu mchanganyiko wa hii paste tulioipikia hapa ndani. So kuku wetu baada ya dakika kama hizo 5 ameweza kukolea vile viungo ndani, na sasa ni wakati, kwa sababu ni kuku hawa siku hizi hawachukui muda, si wa kienyeji huyu mtazamaji, hawachukui muda katika kuiva kwake. So na oats zetu hizi sasa tunazimimina kwa polepole inshallah. Inapofika hapa sasa unakoroga, unaona hali ya kwamba imebadilika kabisa, imekuwa kama design ya pilau kwa uzito. Lakini kumbuka tunahitaji kuongeza maji tena, kwa sababu tunahitaji viive vyote viwe sawa. Licha kwamba oats hazichukui muda kuiva, lakini hapa kinachodhamiriwa ni kuku lazima aive mpaka ndani ndo aweze kuwa ni mwenye kulika na alete siha njema. So utaongeza maji, na vile vile cha msingi kutafakari hapa ni kwamba oats mara nyingi huwa zinafura kama nilivyokuambia. So unapokuwa umepima nyingi, kumbuka tu utumie sufuria kubwa ambayo haitofanya iwe nzito sana, kwa sababu ikipungua kuwekwa kwenye sufuria inaotosha, mara nyingi itakuwa ni nzito sana, haitokuwa na nafasi ya kuchemka ama kutokota. So almuhimu, ukiwa unapika pengine kwa watu wengi ndani ya nyumba, jaribu mtazamaji kuwa ni mwenye kutafuta sufuria ya wastani, sufuria inayotoshea kulingana na kadiri ya viungo vyako unavyotumia katika vyote ambavyo tumetumia. So utaifinika kwa kiasi, tunahitaji iive tena, lakini sasa utaiweka moto mdogo kwa sababu tunataka kuku aive, lakini ngano nayo isiive sana ikawa itakuwa uji sana. So tunaipunguzia moto. Mtazamaji, tutakuwa ni wenye kurudi baadaye inshallah tuweze kuangalia sasa, baada tushaifanya yote haya, tunaiandaa namna gani shurba yetu hii. Na karibu tena mtazamaji, nakwambia Mwenyezi Mungu ametupa hikma kama wanawake kufunga mchana mzima, lakini jiko ni letu. So you can imagine, watu wengine wanakuambia ukisikia tu harufu wa saumu mkali. Haya, sembuse sisi ambao tunatumia siku nzima kuandaa kuweza kuleta ile iftar kwa ahli yetu na tuwapendao, ni katika neema Mwenyezi Mungu aliotupa, alhamdulillah. Mtazamaji, sasa hivi tumefika katika hali ya mwisho, na kama unavyoona ni shurba hii imeshaunganika, imeanza kurusharusha, na ni nakuarifu tu pengine uwe na tahadhari kubwa wakati wa kuiandaa, kwa sababu moto kama vile uji unapokuwa hivi unachoma sana. So tutazima moto wetu. Labda cha msingi kukuarifu, nina limau, nilitumia limau hapa, na limau hii mtazamaji unaweza kuiweka sasa ikiwa hivi ishaiva tayari kuandaliwa.
Unaweza tumia limau, unaweza tumia siki, kuna wengine hata ukwaju, maji ya ukwaju wanatumia, lakini itategemea hapo nyumbani. Kuna watu wengine kutokana na maradhi ya hapa na pale, mfano ulcers, hawawezi tumia ngwadu ngwadu ama ukali. So what you can do wakati wa kuserve, mtu anaweza kuongeza mwenyewe limau katika kibakuli chake, lakini kwa crew nilonayo alhamdulillah, baadaye tutakapofungua mwadhini wataweza kula. Wananiambia tia kila kitu mamake, so ninaweka everything. Hiyo ni limau yangu nzima, unaikorogea na inakuwa tayari kuwa served. Again, unapoandaa kama ninavyosema ni supu moto, hakikisha kwanza unateka nyama ama unateka kile kitoweo uliopikia ndani, kwa sababu tukiimimina kwa mpigo huenda ikakuchoma. So tutakuwa ni wenye kuweka vipande vya kuku kwanza hapo ndani. Waweza endelea kupakua namna hii, na vile sasa ni moto, sitotaka inirukie na kunichoma, ikawa badala ya watu kukaa kufutari wakawa wanakimbizana masipitali. So utaijaliza namna hiyo. Kufanya usafi tu, utakuwa ni mwenye kuifuta ili ilete muonekano mzuri kwa wale ambao unawaandalia hapo nyumbani. Nitaiongezea kidogo. Nimeulizwa swali, iwapo mtu labda kuna watu wengine hawapendi tomato zisimame ama ziwe zinaonekana, je, anaweza zisaga kwa blender? Yes, unaweza. So shurba yetu ni kama hiyo mtazamaji, iko tayari, imekolea viungo, inaleta harufu nzuri hapa jikoni na tuko tayari kuweza kuiandaa. Leo hatutoweza kuionja, lakini naamini kwa wale ambao wamejaribu na mimi mwenyewe kuipika hapa, alhamdulillah, najua kila kitu 10 out of 10. Mtazamaji, hii ndio shurba yetu tulioiandaa leo, shurba ya kuku. Ni shurba inayoleta utamu, ladha vizuri, hasa unapofungua mwadhini, kwa sababu oats zinajulikana ku regain back energy, na mara nyingi unapofunga huwa umepunguza energy, na pengine kutokana na hali hiyo unahitaji chakula ambacho kitarudisha ile siha yako ya siku. Na shurba, mtazamaji, ni katika chakula chenye rutuba nzuri na kinasifiwa kiwe ni chakula kinachotajika mwanzoni mwa kufungua mwadhini. Sina budi ila kutamatisha kipindi chetu cha leo. Asante sana kuwa nami katika kipindi kizima hiki Ladha Halisi kupitia Jamia TV. Naitwa Rahma Saleh. Ramadhan Mubarak.